Mungu wangu. Hey, Elshadai Jehova Jire. Naona umejisort mapema na dress ulipewa uvae.
Ona aka. Sasa unadhani unabamba? Wewe unabambanga tu wenda wazimu.
Of course, kama wewe Night.
Turu, usitamani nikuwekele mkono yangu wewe sahi. Usitamani nikugonge. Mi niko na stress zinanisumbua, hata usikuja hapa kuniongezea stress zingine. Unless you want to be beaten.
Hey, Anaito. Nai nai. Ni nini una jam Night? Si mimi na jokes tu. Night, hata tu mtu akikuona na hii dress atakuchekelea. Si unakaa funny na hujazoea kuvaa dress. Night, mimi sina ubad.
Lakini Turu, kusema tu kweli, ai, mi naye mama amenibo. Wanasemanga usiwahi sema ati mzazi amekubo, lakini penye imefikia, walai mama amenibo. Mama hata consider that I am a grown up. Mi hata nashangaa vile tutaishi na huyo mbaba kwa hii nyumba. Mi hata nasikia tu kulia. Nasikia tu hata sijui nijifanyaje. Sijui hata nipotee tu, nipotee, nitoke tu kwa hii nyumba, nipotee tu niende. Juu saa aish.
Lakini kweli Night, unajua mimi nacheka tu lakini ndani yangu hata mimi si feel poa. Hata mimi si feel poa Night. Na ndio nilikuwa nimekuambia twende tupelekee daddy report. Twende tuambie daddy chenye mama anataka kufanya. Ndo in case of anything daddy akuenge tu aware. Night, hujui mama anatuletea mtu mwenye anakaa aje. Hujui huyo mbaba ni mlevi, hujui huyo mbaba anakaa aje, hujui huyo mbaba anaweza kuja aanze kutupiganisha, atufanyie kitu mbaya. Night, hatujui. Mimi nilikuwa tu naona hivi Night, tungetoroka twende kwa daddy. Tukifika huko tumwambie, ndio daddy akwe aware mama analeta mtu mwingine kwa nyumba. Mi hata pia mimi Night, ai mi hata pia mimi siku ai
Ni vile tu sometimes huwezi ambia mzazi wako kitu ingine, lakini ingekuwa mimi Turu, ningeambia tu mam aendange tu hata atembeleange huyo mbaba huko kwake, alafu anarudi hapa kwa nyumba, sisi tubaki tu hapa. Iwenge tu ati mama ndio anaenda vile mama Shiko anafanyanga. Unaona vile mama Shiko alikuanga ameachana na baba Shiko. Si alikuanga anaenda kwa akina nani, ule mbaba huko chini, ule alikuanga anaitwa nani?
kwa Njoro.
Kwa ule alikuwa anaitwa nani? Njoro. Kwa nini kwa Njoro? Anaenda kwa Njoro, alafu sometimes anarudi kwa kina nini, kwa nyumba yake. Mama angefanya hivyo kuliko kutuletea hapo kwa nyumba. Imagine kwa nyumba mkae na mtu mwingine stranger guy. Mi hata sijui haki, mi sijui hata niende niripoti, hata ukiripoti sasa watanisaidia na nini?
Alafu isitoshe Night ati ni bubu. Sasa unashinda mtakwanga mnaongelesha huyu mtu waje. Guy, mimi hata Mungu shuka, Mungu shuka usitumani. Mungu shuka usitumani. Tutakwanga tunaongelesha huyu mbaba aje. Sasa tutaanza kumuita baba pia. Kai, alafu sasa atakuwa anajibu aje? Mi hata haki mama anatuletea majaribu. Mama mwenyewe ni majaribu. Hakuna tu siku tu ashai kabla kutukelelesha. Tena ndio huyo anatuletea majaribu. Kai, mimi hata Mungu wangu Night. Tutatoroka twende kwa daddy. Hiyo tu ndo kitu mimi naomba tu Night, kama unanisikiza. Twende tupatie daddy report.
Turu, unaona ni aje? Mimi hata naogopa tu kwenda kwa Mama Purity. Walai, before God, I regret creating enmity with that woman. Na regret tu sana. Hata singe defend mom. Singeingilia vita za wanawake. Ona sasa hivi anatufanya, alafu Mama Purity ndiye angekuwa kimbilio letu. But mimi nili create enmity. Huyo mama atanikaribisha kwake for sure. Guy, mimi hata naogopa Mungu. I regret.
Don't regret anything Night. Don't regret. That woman, Mama Purity. Huyo mama ni number 1 na nusu. Huyo mama, anakuanga na roho safi na roho smart. Ushaiona huyo mama ati amekuja hapa hata ati anagombana na mama? Si ni mama anamtafutanga tu maneno. Huyo mama hata yeye alisema ana shida daddy akikujanga huku, kwa sababu yeye alikubali daddy alikuwa na bibi na akakubali kukua wa pili. Hivyo ndo alisemanga wakati nilienda huko akiniambia nisiwahi muogopa. Yeye alisema ana shida na mama, lakini si unaona mama ndiye anashindanga tu kumtusi. Mama akimuona anasema atampiga. Yule mwanamke ana maneno, ndo kwa maana mimi nampenda, hata yeye ananipenda. Wewe twende tu kwanza, atafurahi.
Atafurahi night. Mama Purity ananga roho chafu, si kama wengine.
Na anakuanga kabila gani?
Ni Muuganda. Mama Purity is a Ugandan lady. Very clean heart. Roho safi kama pamba.
Sasa Turu, tukienda huko wewe utatangulia mbele. Chumi naogopa akia nitaanzaje guy? How will I start? Tuende alafu wewe utakuwa mbele, si ndio? Alafu akiuliza kitu ukwe wa kwanza kujibu. Juu mimi aki nashindwa, I will start even crying. Turu please, tukienda be the first one. Alafu ukisikia anasema kitu just answer. I give you the okay.
Ai, hiyo tu. Hiyo tu night. Ai. Ha! Twende night. Mimi I will be the spokes toto. The spokes inakwanga toto ama lady.
Jesu!
I will be the spokesman. Mimi akiuliza kitu nitakuwa naongea, hata nitakuombea msamaha. Nitakuombea msamaha kwa Mama Purity. Twende night. Twende tufungue roho zetu, tuambie daddy kila kitu. Tusaidike night. Jua tujui mama atakaribisha mtu anakaa aje. Twende night.
Sawa Turu, twende.
Sahi sahi.
Twende haraka kabla mama rudi. Sijui hata kama anarudi, kama hatarudi, kama atakuja kesho na huyo mtu wake ama me I don't know.
Na unaenda na hiki kingo ya wazee.
Twende.
Unaenda na hiyo dress ya washosho. Endo tu hiyo kitu night.
Sawa, fanyanga ukitoka twende. Guy, mama ndo huyo tu.
Guy, night mama.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.